Lakini maono ya mradi huu yalitokana na ziara ya Mheshimiwa Rais wa Zanzibar na Mwenyekiti wa Baraza la Mapinduzi wakati akiwa mgombea. Wana Chake Chake walimuomba, na kwa kweli Mheshimiwa Rais akatupa maelekezo na mimi na wenzangu tukashirikiana kutekeleza. Naomba nichukue nafasi hii kumshukuru sana Mheshimiwa Daktari Hussein Ali Hassan Mwinyi kwa maono haya na kuendelea kuitekeleza ilani ya Chama cha Mapinduzi, lakini kuendelea kufanya miradi mingi sana Pemba kwa kadiri tunavyohitaji. Hii ni kazi ya Daktari Hussein Mwinyi na naomba tuendelee kumuunga mkono, na haya ni mambo ambayo tunaendelea kunufaika wana Chake Chake, lakini na Pemba kwa ujumla. Leo hii kwa kweli Mwanamashungi imependeza, kwa kweli ni pahala pazuri sana. Naomba tupatumie vizuri, naomba tupatunze, tusije tukaona vitu vya ajabu ajabu. Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa wa Kusini, eneo hili na Mheshimiwa Waziri, ikiwezekana mimi nashauri sana atafutwe mtu ambaye anaweza kuiendesha hii bustani vizuri kitaalamu, wala si suala la viingilio kama ambavyo Mheshimiwa mbunge ambavyo ameomba. Hapa watu wataingia bure, hakuna mtu atalipia kuingia, lakini utakaoyaona baada ya kuingia sasa, huduma utakayohitaji utapewa kwa mujibu wa matakwa yako. Maana kutakuwa na huduma mbalimbali humu, watu watapata nafasi ya kuweka huduma mbalimbali. Sasa huduma itategemea unahitaji huduma gani, maana baadaye kuna watu wataweka gym huko juu. Haiwezekani mheshimiwa, wewe mwana michezo, haiwezekani gym ufanye bure. Hakuna gym ya bure dunia nzima, sijai kuiona mimi. Maana hata hotelini unapokaa unaambiwa kuna gym umeshalipia. Maana yake ni moja kati ya service ambazo unalipia. Kwa hiyo kutakuwa na huduma mbalimbali, lakini ningependa sana tafuteni mweledi anayeweza na mwenye utaalamu wa kuendesha mambo kama haya. Wapo watu ni wataalamu sana wa kufanya mambo haya. Tusijelazimisha kuendeshwa na manispaa wakati hatuna utaalamu ya kufanya hivi. Hii bustani nzuri leo kila mmoja anaiona. Wenzetu wajenzi wamejenga kwa kiwango kikubwa sana. Nimetembelea ndani, nimeridhishwa sana kwa kweli, ni kwa hala kuzuri mno. Na hapa sasa hivi tuko mchana, lakini ukija jioni hapa mandhari yake ni nzuri sana. Tunamshukuru sana Mheshimiwa Rais kwa kuturuhusu na kutuwezesha kukamilisha mradi huu. Naamini wenzetu wa manispaa mkiutumia vizuri mradi huu, kwa kweli mtaweza kupata tija kubwa. Tuwaombe wenzetu wa benki na niwaombe PBZ na benki nyingine waje waweke huduma hapa, kwa sababu najua hapa kutakuwa na watu wengi baadaye. Fursa hizi watu watagombaniana baadaye. Leo kuna watu hawataona thamani ya hili jambo, lakini kesho yake kuna watu watagombana hapa. Mfano mzuri ambao tunao pale Forodhani. Pale Forodhani kila siku tunaamua kesi. Kila siku tunaamua kesi, kwa sababu kila mmoja anataka aweke huduma. Ndugu zangu wana Chake Chake, eneo hili sasa ni la kwetu, tulitunze, tulienzi na tuimarishe hapa. Naamini Chake Chake tumepata kitu kizuri. Na washukuru tena ndugu zangu wa tawala za mikoa, serikali za mitaa na idara maalum kwa kuweza kuukamilisha mradi huu. Leo ndoto ya Mheshimiwa Rais ya kuweka bustani Chake Chake na ndoto yangu mimi pamoja na wenzangu wote, mradi huu ni wetu, tuutunze, tuusimamie na tuelekeze kwa kadiri itakavyowezekana uweze kutumika vizuri. Tunapokuja na watoto wetu hapa, basi nashauri sana tusiwaruhusu watoto wakaja peke yao. Ni vyema watoto wanapotembea watembee wakiwa na wazazi wao au wakiwa na watu ambao wanaweza kuwadhibiti vizuri, ili wasije kuharibu hii dhana na hii taswira ambayo tumeiweka hapa.